Nataka kusema nikiwa member Transport Committee, KPA Lamu Port ilikuwa haina kazi kabisa. Leo tunaona transshipment za Ethiopia zafanyika pale thamani na hapo. Kwa hivyo tunataka tuwaambie makateli ambao walikuwa washazoea kupeleka port kama chombo chao binafsi, safari hii wankula huu, kwa sababu yule watu wa kudanganya, yule hadanganyiki, amfanya kazi ndani ya port, aijua port nje ndani, na maadamu atusaidia, atusaidie zaidi, tuandike vijana wetu watakavyomaliza degree waandikwe kazi ndani ya port. Huo ndio utakuwa urafiki wa sawasawa hapo. William Ruto hakumchagua Captain Ruto kisiasa, alimchagua kimerit. Uhuru Kenyatta alimchagua Mwangemi kisiasa. Mtu aliyekuwa KPA hakutusaidia na lolote, hana ufasaha wa port operations, hana ufasaha na jambo lolote. Leo managing director wa KPA Captain Ruto, Port Management of Eastern Central Africa, wamempa tuzo juzi kama managing director bora ambaye anafanya kazi ku revamp Port of Mombasa. Mpigieni makofi Captain Ruto ambaye ni MD wetu. Mtu kweli aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Hiyo bilioni 100 twaijua jamaa yakaa vipi? Bilioni 100 hiyo port iwe ina allocation ya budget ya pesa ngapi kwa mtu aweze kubadhirisha bilioni 100?
Niko na mwenzangu hapa pia atajieleza kidogo. Sisi tunatoka shirika linaloitwa Generation.